Mahali ulipo mshukuru Mungu kwanza, mwambie Mungu asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa mibaraka tele ambayo Bwana ameiachilia kwako. Hebu mshukuru Mungu kabisa, mshukuru kwa moyo kabisa. Kwa Bwana amekuepusha na mambo mengi ambayo adui alikusudia ubaya, lakini Bwana amekuepusha nayo. Mshukuru kabisa Mungu apigaye ngurumo, Mungu mwenye nguvu kabisa. Bwana Yesu, asante. Asante kwa Jumapili hii njema kabisa. Asante kwa mkono wako wenye nguvu uliohodari. Asante kwa kuwa Bwana umedumu kuwa pamoja nasi kwenye kila unalofanya, tunalolifanya. Bwana umekuwa ngao na kigao. Umekuwa ni mlinzi wetu, mlinzi mkuu zaidi. Kwa maana tunakutegemea wewe Mungu mkuu kuliko kitu kingine chote. Bwana Yesu, nakushukuru. Uweza, nguvu na mamlaka ni zako. Tunakupa utukufu zaidi wewe mfalme. Katika jina la Yesu Kristo, sote tuseme amen. Haleluya.
Amen.
Nami nakutamkia wiki hii kwako, wiki hii kwako ukawe na wiki ya kutembea katika utimilifu na ukamilifu wa ahadi za Mungu kwako. Pokea utimilifu na ukamilifu wa ahadi za Mungu kwako. Kwa maana Bwana amekuahidi, ametoa ahadi nyingi kwako. Pokea utimilifu na ukamilifu wa ahadi za Mungu kwako. Pokea, pokea zaidi. Kwa maana kuna ahadi tele Bwana ameziachilia kwetu. Ahadi ya afya njema, ahadi ya uchumi imara. Kila jambo ambalo lilikuwa kwako ni hitaji kwa Mungu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu Kristo, na imekuwa kwako. Wiki hii kwako itakuwa ni wiki njema kabisa, wiki ya kutembea katika utimilifu na ukamilifu wa ahadi za Mungu kwako. Haleluya. Na yaliyosalia, unaweza, hebu sema neno hili, sema yaliyosalia nataka yote yatimie na yakamilike sawa sawa na ahadi zako. Sawa sawa na ahadi zako. Pigie Yesu makofi mengi sana ya utukufu. Unaweza kuketi mahali ulipo, kwa maana unaendelea kupokea ahadi zile Bwana alizoziachilia kwako. Kuna ahadi tele Bwana ameziachilia kwako. Katika afya ni ahadi, kwa maana Bwana maandiko anasema kabisa Yesu Kristo yeye ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo lazima udai uzima, lazima udai afya njema, kwa maana kuna ahadi nyingi. Kumbuka ya kwamba tunasema maandiko yanatuambia ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo sisi ni watoto wake, lazima tudai. Haleluya. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Lazima tudai. Na lazima tuombe ule utimilifu wa nini? Wa ahadi za Bwana katika maisha yetu. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi. Ayo umempigia ndugu yako wa Mongonela, lakini mpigie Yesu Kristo. Kunawezekana ulimpigia makofi ndugu yako wa Shewa, lakini yupo Mungu tumpigiaye makofi. Haleluya. Nashukuru sana kuwaona wote.